Kwa sababu silijui, nimeulizwa lakini silijui. Mimi siku zote nakwambia ni sikusoma, sina hata diploma mimi, sijenda chuo chochote, nimesoma kienyeji yenyeji tu mitaani. Kwa hiyo masuala ya kiufundi kama haya sijui, elimu yangu ndogo, sijafikia huko. Nilisome au nimrejeshe mwenyewe eh? Haya, mimi huwa sioni aibu kusema mjinga, sijasoma, na huo ndo uhalisia. Sijaenda chuo chochote, sina hata diploma, sina elimu ya kupimwa, elimu yangu ya kuokota okota tu hivi hivi. Kwa hiyo msitengenezee mechi nikarushwa kwenye mitandao, ili swala silijui. Lipelekeni kwa mashehe waliotoka kwenye vyuo, wanaweza wakalijua ufafanuzi. Mungu ni mmoja tu, ndio itikadi ya mitume wote. Sasa hiyo kumpokesha Allah, hiyo tauhidi imegawanyika vigawanyo vingapi? Swala A. Swala B, na je, ukiigawa tauhidi ni bidaa au ndio msimamo ulio sahihi? Swala A na B yote siyajui. Kwa hiyo mwenye swala, tumeambiwa kwenye Qur'ani, narfa'u darajati man nasha'u wa fawqa kulli dhi ilmin alim, huwa tunamnyanyua daraja yule tunayemtaka. Sasa mimi daraja yangu ndogo. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila msomi yuko msomi zaidi. Hili lipeleke kwa msomi zaidi. Maana mnajua haya mambo yana mechi huko kwa wasomi. Mimi si msomi, sasa siwezi kuingia anga hizo, mtanitukanisha. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na utata kwa sababu Allah akasema hivyo kweli, inna lanansuru rusulana, lakini wewe hujakuta katika Qur'ani kwa kuna mitume wameuawa, na wewe aliyesema anawanusuru ndo aliosimulia. Aw kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum istakbartum fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Nyie watu vipi, kila nikikutumieni mtume akaja na yale yasiyotamaniwa na nafsi zenu mnawafanyia kiburi. Wengi katika mitume wangu mmewaua na wengine mmewakadhibisha, hamkuwakubali. Sasa katika lugha yoyote duniani kuna maneno yanaitwa alfadhu mushtarak, maneno yenye maana nyingi, maneno yenye maana zaidi ya moja. Kwa hiyo nusura ya Allah ipo. Nabii Ibrahim alayhi salam kakamatwa na watu wake, wakamfunga na kamba, wakachoma moto. Ilikuwa ni operation ya kitaifa, yani wananchi wote wameagizwa wiki nzima watafute kuni. Kwa mfano Unguja nzima, na tunaitii serikali yetu, rais atoe agizo, haya shime wananchi, kusanyeni kuni. Kila mmoja anakusanya kuni anapeleka sehemu husika. Tuseme tuko watu milioni 1, mizigo milioni 1 ya kuni tunaikabidhi kama kwa mfano Maisara pale, umefahamu? Ukawashwa moto, wakasema la, tushachemsha. Sasa moto unawaka, kabla ya huyu kumtia, tutafikisha vipi kule? Shaitani akawapa mbinu, teknolojia, kaambia swala rahisi, tengenezeni loncha. Loncha unajua loncha ni kama ile mitambo ya kufyatulia makombora ya masafa marefu. Naikwa kitu hapa kwenye gari, mtu anabonyeza tu pya, kinatoka kinaenda zake. Umefahamiana? Kwa hiyo wakatengeneza loncha, wakamtoa Ibrahimu kwa mahesabu kadhaa, aenda kutua katikati ya moto. Ibrahimu Malaika wa mvua, wa milima, wa nini, tumeambiwa nataka kufanya hiyo. Kwa hiyo kamtegemea Allah na anatupwa kwenda motoni, kasema hasbi Allahu wa ni'mal wakil, ananitosha Allah na ndiye wakili wangu pekee. Kafika motoni Ibrahim kakaa kwa muda wa wiki moja, wengine wanasema mpaka mkuni zote zimekwisha kuwaka zile, watu wanasubiri matokeo. Baada ya wiki katoka anajikunguta kunguta, zile kamba alizofungwa zimeungua, lakini mpaka malaika yake hayakuungua kwa moto. Katoka yuko safe kabisa. Hiyo nusra si nusra. Lakini Nabii Yunus tunaambiwa kakimbia mjini kwake baada ya kupata taarifa kwamba watu wake wataangamizwa. Kasema kabla hilo jambo halijaja sitaki mshuhudie. Kasepa kabla hajaruhusiwa, katoswa kwenye maji, kamezwa na samaki, kakaa tumboni kwa samaki kwa muda wa siku 3. Kwenye utumbo hakuna chumba kule kwamba labda alikuwa juu ya kiti kakaa. Kaingia kwenye tumbo la samaki kama chakula, lakini Allah hakumuua, kabaki hai kwenye mazingira yale. Kaleta adhkari zake huko huko, baada ya siku 3 Allah kamtoa, kamuokoa. Umenifahamu vizuri? Nabii Zakaria kajua anafukuzwa na maaskari wa mfalme wa nchi yake, kakimbia. Akasema huku ninakokimbilia hawa watanikamata tu. Alikuwa na adhkari zake naye na dua zake, akiomba anajibiwa. Kauomba mti mnene zaidi ya hiyo nguzo, wewe mti, kwa idhini ya Allah ni hifadhi. Mti ukapanuka, akaingia, ukafumba. Kwa hiyo mti kama umefumba hapo ndani, mtu anajua kama mna kitu, lakini sheitani akawapa alama, akaambia mnayemtafuta yumo humo. Wakaupiga jambeni kuanzia juu kwenye panda pale, pia wakamchana pande mbili. Sasa hizo aya ukisoma zisome zote, umenifahamu eh? Allah kaahidi atawanusuru, lakini wengine wameuawa, lakini hajawadhulumu wala hajawaonea. Kwa hiyo hata na waumini nao wako ambao wamesave mahala mautatanishi na wengine wameuawa vile vile mahala mautatanishi.
Kwa hiyo jibu hapo Nabii Zakaria ni kwamba.
Na mambo kilichomkimbiza Zakaria sio hofu. Hofu kila mtu anayo. Hata Nabii Musa si aliua, akaambiwa jamaa wanakutafuta, kimbia, akakimbia. Na Qur'ani si inasema fakharaja minha khaifan yataraqab, kaiacha Misri, hakwenda nyumbani kutafuta viatu wala akiba ya chakula njiani wala maji ya kunywa, kupewa taarifa tu katoka. Hofu ni jambo la kimaumbile na mtu halaumii kwa kuogopa. Umenifahamu? Na hofu yake sio ya kumshirikisha Allah, lakini Allah na yeye huwa anatoa mambo yake, miujiza yake kama ni masomo kwa watu wengine. Umenifahamu? Kwa yote aliyoyafanya ni masomo kwetu sisi. Yafalu Allahu ma yashau biqudrati, Allah huwa anafanya lolote analolitaka kwa uwezo wake. Kwa hiyo katika mitume wake wako waliouawa na wako wengine amewanusuru, na katika waja wake wema vile vile wako wengine wameuawa na wengine kawasemu katika mazingira huwezi kuamini. Wewe unachotakiwa umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala, na ujue kwamba kama Mtume alivyomwambia Ibn Abbas kwamba lililokuwa likufike haliwezi kukuepuka, lazima litakufika, lishakadiriwa. Na lilokuwa si la kukufika, hata watu wakikamia halitokufika. Yote mambo yashakadiriwa tangu azali na yameandikwa rekodi kumbukumbu zake kwenye daftari, na kalamu imeshaondoka na wino ushakauka.
Sasa wewe usiende kwenye tafsiri ukasema hapa huyu Zakaria alikuwa kashirikisha, alikuwa anaogopa viumbe kuliko Muumba. Kuoga ni sunna ya kimaumbile, wala hulaumiwi kwa kuogopa. Utalaumiwa hatua gani baada ya kuogopa ulichukua, itakuwa ni positive au negative, itakuwa ni hatua inayokubalika au iliyokataliwa. Huko ndo kwa kuchunga. Lakini kuogopa pahala panapotisha sio kosa, au kulia ukifikwa na msiba sio kosa. Lakini baada ya kulia kuna mengine yanafuata, yale ya kuomboleza yamekatazwa. Sema maneno ya ajabu ajabu, kujipiga makofi, kuchana nguo kwa sababu ya msiba, hayo yote yanakuwa ni marufuku. Lia, toka machozi kui kui kabisa, lakini usiseme maneno yasiyofaa, na moyoni usiweke dhana mbaya kwa Mola wako. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zidna ilman wa hikma warzuqna fahman bifadlika ya latif wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham innaka anta rabbana wa anta al-hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.